Yetu ya Storm kwa hapa Geita wamekuwa ni wadau wazuri sana wa kampeni hii. Tunaitangaza rasmi redio yetu ya Storm FM kuwa balozi wa kampeni ya Hyagulaga Geita, ili wawe wanatutangazia kila muda tukifungua redio tusikie kampeni hii ikizungumzwa. Wahamasishe kwenye mitaa, waibue maeneo yaliyo machafu, tukafanye uchafu na waibue walio wachafu, ili twende tuwapelekee bendera kupitia redio yetu ya Storm FM. Lakini vijana wa bodaboda, kampeni hii ni ya kwenu, ibebeni. Wanawake na Samia, kampeni hii ni ya kwenu, ibebeni. Na makundi mbalimbali, bebeni kampeni hii. Nataka niwaambie tumejipanga vizuri kuifanya kampeni hii kuwa endelevu. Tunaangalia ubunifu, wanaofyeka vizuri nyasi mbele ya majumba yao, wanaopanda miti, wanaopanda maua. Tunataka mji wetu ubadilike uwe safi wakati wote. Boda boda oye! Wanawake na Samia oye! Vijana wapambanaji oye! Jasuti oye! Waliofanya usafi oye! Na ambao hawajafanya oye! Tutakutana nao.
Tunataka kuona watu wakifanya usafi. Tumeshamaliza kwa sasa, tunaanza kupakia takataka. Kama kuna takataka zimebaki ndani, zitoe, ziondoke na gari hili. Hii ni kampeni endelevu inayoita Hyagulaga Geita, safisha Geita. Kampeni hii itakuwa inafanya tathmini kila baada ya miezi mitatu. Mtaa unaofanya vizuri tunatoa pesa, na kwa mwananchi mmoja mmoja tutatoa pesa, na mtaa na mtu atakayefanya vibaya tunakuja kubandika na kupeperusha bendera mbaya kabisa imeandikwa balozi wa uchafu Geita.
Lakini pia mkuu wa wilaya, kwa pamoja tuliamua kukubaliana sisi bodaboda kwamba hatuko tayari kutumiwa na wanasiasa wa aina yoyote, kwa sababu chama hiki sio chama cha kisiasa, japokuwa watu wake ni wanasiasa. Kwa hiyo hatutokubali kutumiwa vibaya na watu ambao wanakuja aidha kuvuruga amani ndani ya mkoa wetu. Lakini mheshimiwa, pia ombi letu kwako, tunakuomba kundi hili uendelee kulithamini na kulilea, na popote utakapokuwa na sisi tumeahidi tutakuwa na wewe.
Pia nimshukuru Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya kwa kampeni aliyokuja nayo na kutupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa kweli amefanya, anaipambania Geita sana, anaipambania na ni halali kupewa hadhi ya manispaa. Lakini pia nipende kushukuru uongozi na stesheni yetu ya Storm FM kwa jinsi inavyotoa ushirikiano. Imekuwa ni nguli kubwa sana kwa mabodaboda, imekuwa nguli sana, imekuwa ikijitahidi sana kututembelea kila wakati, na hasa kata ya Nyankumbu na viunga vyake. Ni watu ambao wamekuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana. Hivyo mimi niseme hii kampeni hii tuliyoifanya tutaifanya itakuwa endelevu kwa mabodaboda.
Kwa majina naitwa Juma Sefu Ali, ni mwenyekiti wa mtaa Nyatotolo B. Kwa kweli kwa hili zoezi, ndugu mwandishi wa habari, kwanza natoa shukrani kwa idea ya mkuu wetu wa wilaya ya kuja na sera ya kusafisha mkoa wetu wa Geita, hasa wilaya ya Geita mjini. Tumeipokea vizuri kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimelipokea vizuri agizo na tunaendelea na najitahidi kuendeleza kufanya mtaa wangu uendelee kuwa safi.
Ni mpango ambao kwa wilaya tumeenda nao pamoja na manispaa ya Geita kupitia kwa mkurugenzi. Mpango huo ni kwa ajili ya kusimamia masuala ya usafi katika manispaa na upendezeshaji mji. Kwa ni mpango ambao unashirikisha wananchi. Kuna mpango wa miaka 1 mpaka 5. Kwa hiyo kwa muda mfupi kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya muda mfupi, na baada ya miaka 3 na kufanya vitu vinakuwa katika hali ya usafi.